Sasa sisi kuungana na Yanga kutakuwa na faida nyingi. Moja, kwanza kwa kutumia klabu kubwa kama hii, watu wengi wa Afrika wataijua taasisi yetu, kwa sababu kule Yanga inapoenda kucheza kwenye michezo mbalimbali itakuwa inaieleza kuhusu taasisi yetu, na pengine viongozi wa Yanga tuko tayari kuwapa hata daktari kwenda na, kwa sababu daktari wetu atahudumia moyo, lakini atahudumia na matatizo mengine. Kwa hiyo sisi tuko tayari kuwasindikiza kule mnapokwenda popote pale, ikiwa hapa nchini na sehemu nyingine. Lakini washabiki wa Yanga watapata faida kubwa sana. Tunapokwenda sisi huwa tuna program tunaita Samia Suluhu Outreach Program au tiba mkoba ya Dr. Samia Suluhu, na tumekuwa tunafanya vipimo kwa watu mbalimbali. Kwa hiyo mnaweza mkaandaa hata wakati mnafanya ile Yanga Day, tunaweza tukaanza kuwapima watu bure. Kwa hiyo washabiki nao watafaidika. Wachezaji wenu vile vile watafaidika sana. Kiano wenye tiba tija kwenye nchi yetu, si kwa wananchi wa hapa hapa, lakini kwa kuijulisha nchi nyingine ambazo zina uhitaji mkubwa wa kupata matibabu ya tiba na moyo. Kwa hiyo naombe viongozi wa Yanga mchukue jina la Jakaya mkalitangaze vile vile, na hii itakuwa na tija hata kwa mwananchi wa chini, kwa sababu tukifanya tiba utalii watu wataweza kuja. Vile vile tumekubaliana na wenzetu wa Yanga siku ya tarehe 2 tutakuwa na dina gala pale kwa ajili ya kusaidia watoto wasiokuwa na uwezo. Dr. Nice ametoa takwimu hapa kwamba katika watoto 100 kuna watoto wawili wana matatizo ya moyo. Tuna watoto 1500 wanahitaji kufanyiwa upasuaji. Kwa hiyo kwa kutumia washabiki wa Yanga ambao wapo na wananchi wote wenye upendo wanaoitaka waweze kuwasaidia hao watoto. Serikali yetu inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan inachangia zaidi ya 70% kuwasaidia hao watoto. Nia yetu sisi kama uongozi wa Jakaya Kikwete, hatutaki mgonjwa hata mmoja, mtoto anayekuja akose matibabu. Na ndio maana nikasema tukishirikiana na Yanga, lakini na wadau wote wa michezo walioko hapa nchini Tanzania, tutahakikisha kwamba mtoto yoyote hakosi huduma. Kwa hiyo ningeomba vile vile nalo hili nililete kwenu. Najua Yanga ni timu ambayo iko branded. Kila mtu leo najua kila mtu anaona tunachokizungumza hapa. Kwa hizi habari zinawafikia wananchi wenye upendo kuweza kuja au kuchangia kwenye dina gala. Najua na nyinyi Yanga siku hiyo ya tarehe 2 mtatusupport. Viongozi mtakuwepo pale kwenye Lotana tarehe 2 mwezi wa 11. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kupongeza sana wenzetu wa Yanga kuja kutembelea taasisi yetu. Mmejionea rasilimali kubwa ya iliyofanyika hapa kwa nchi yetu. Mitambo ni mikubwa, imekuwa moja ya taasisi bora. Tuna mahusiano na nchi mbalimbali, zinakuja madaktari kutoka sehemu mbalimbali wanakuja, wote wanavutiwa na taasisi yetu kwa sababu uwekezaji ni mkubwa. Kwa hiyo tukishirikiana na Yanga tutaweza kufanya mambo makubwa. Asanteni sana.